Karibu sana mtazamaji, mimi naitwa Masoud Kipanya. Nawashukuru sana Wizara ya Afya wakishirikiana na UNICEF pamoja na Taasisi ya Benjamin Mkapa wamenipa nafasi ya kuweza kukaa na mgeni wangu leo tuzungumze masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala ya UVIKO 19. Mgeni ambaye nimemtafuta nizungumze naye ni Profesa Mohamed Yakub Janabi ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Kuna watu wasiojua wanadhani kwamba hivi mzee Jakaya Kikwete hii ni taasisi yake. Ni jina limewekwa kwa heshima yake kwa mchango mkubwa ambao ameufanya. Karibu sana Profesa.
Asante mtangazaji.
Mambo yanakwenda?
Mungu anasaidia.
Hatujaonana kitambo sana.
Tunashukuru. Mambo yamekuwa mengi kidogo.
Sawa sawa. Tuko kwenye, nadhani wakati unatazama mazungumzo haya tuko kwenye wimbi la nne, tunaambiwa la mlipuko wa virusi vya korona ambavyo vinaendelea kubadilika badilika. Sasa dunia kama unavyofahamu Profesa, imekuwa ikipitia kwenye hatua ngumu sana, ikiwemo Tanzania. Ambapo nakumbuka siku za mwanzo kabisa mgonjwa wa kwanza ambaye sisi tulitajiwa alikuwa anaitwa Isabela kama sikosei. Sasa watu wengi duniani wamepoteza maisha, lakini ukiangalia katika upande wa kiuchumi kuna watu ambao wamepoteza kazi. Jana nilikuwa napata taarifa moja ya Rwanda, kinachoendelea sasa hivi, yani zile restrictions ambazo wamezitengeneza, unaona kabisa sehemu ambapo walikuwa wanaingia watu labda 100 wanaambiwa waingie asilimia 30. Kwa hiyo kila sehemu ambayo ingeingia labda watu 100 waingie watu 30. Kwa hiyo ina maana hata vipato vya watu vinapungua unapozungumzia masuala ya kiuchumi, lakini pia madhara ya kiafya ambayo watu wamebaki nayo. Yote hayo yanaendelea. Lakini pamoja na yote haya bado Profesa, kuna kundi kubwa sana la watu ambalo linaonekana kusita kupata chanjo. Unadhani changamoto hii ni unaitazama vipi?
Asante ndugu Masudi. Kwanza labda nianzie hilo kwamba ni kweli dunia iko kwenye wimbi la nne. Wimbi la kwanza lilikuwa mwanzoni kabisa wa mwishoni mwa 2019 kule China, ndo baadaye yamekuja mawimbi mengine haya matatu kufanya mawimbi manne. Sasa ukitizama sasa hivi duniani ni zaidi ya watu milioni 275 ambao wamekumbwa na hivi vidudu kwa kipindi hiki chote cha mawimbi manne. Lakini bahati nzuri ya huu ugonjwa huu 80% wanapata ugonjwa sio mkali sana. Kwa hiyo karibu watu 247 milioni kwa takwimu mpaka za asubuhi za Shirika la Afya Duniani wamepata nafuu. Lakini namba ambayo inatustua sisi wote, mimi kama daktari na wenzangu waliokuwa afya na kwenye jamii huko, tumepoteza watu milioni 5 mpaka asubuhi, milioni 5,377,000. Kwa hii sio namba ndogo, na sio namba ndogo. Mimi siitizami namba kwa ujumla kama ilivyo kwamba zaidi ya watu milioni 5 tumepoteza, lakini humu kuna baba za watu, kuna mama za watu, kuna shangazi za watu, kuna rafiki, kuna mfanyakazi mwenzio. Kwa ni ugonjwa wa bahati mbaya umeondoka na watu wengi na kuwaacha wengine kama ulivyosema katika hali ambazo sio nzuri sana. Sasa swali lako la msingi pale lilikuwa ni kwamba kwa nini mbali ya hizi namba zote tunazoziona, lakini kuna watu
Wanakuwa ni wazito
duniani huko, lakini tuzungumzie hata hapa sisi kwetu Tanzania, wanakuwa wazito kidogo.
Tanzania naam. Ina maana hawayaoni madhara.
Hapana, mimi huwa nalitizama kwa mtizamo tofauti kidogo. Sio kwamba wanakataa chanjo hawa watu. Mimi nafikiri kubwa ni kwenye kutoa elimu, watu kulielewa, kwa sababu mimi nimeliona, mimi ni mmoja wa watu waliochaguliwa na wizara katika kutoa elimu ya UVIKO 19 toka umeanza hapo.
Okay.
Kwa hiyo nimekuwa nikizunguka kidogo mikoani huko kwenye taasisi mbalimbali hapa Dar es Salaam, nimefika bandarini kule, Tixi na kadhalika, Serengeti kule kwenye kiwanda cha bia. Kubwa niloligundua pale ni uelewa,
Okay.
na uelewa umefanya watu wengi sana wao wasite, kwa sababu bahati mbaya ni kwamba lile gap la uelewa likachukuliwa na Social media sasa, kwamba ukichanja utapata umeme utatoka mlangoni, kuna mambo ya ujauzito utakuwa haupo. Kwa hiyo social media, kwa sababu kipindi kama hiki kwamba ina nguvu sana, nafikiri ndio iliochanganya watu sana. Lakini chanjo, Mr. Masudi, leo hatuna ndui. Wewe mtu mzima kama mimi, lini umemwona? Sio kwamba umemwona mgonjwa. Unajua sisi tulipokuwa tunakuwa, unamuona mtu ana mabakabaka, unajua yule alikuwa na ndui.
Ndio.
Lakini ndui mgonjwa wa mwisho ni mwaka 2077 Somalia, ndo alikuwa mgonjwa wa mwisho duniani. Iliondokaje? Iliondoka kwa sababu ya chanjo.
Chanjo.
Kwa hiyo ukitizama uviko 19 ulivyoanza, tulikuwa hatuna dawa wala hatuna chanjo. Kwa hiyo tulianza kwa maelekezo kwamba watu wanawe mikono, social distancing, wakae mbali, mazoezi, kula vizuri, kuvaa maski na kadhalika. Lakini ile ilikuwa ni moja ya njia za kujikinga. Kwa hiyo hapo baadaye jitihada zikafanywa, ndio tukafikia kupata hii chanjo. Kwa hiyo chanjo haijaondoa hizi nani zingine. Bado vile vile kuna kunawa mikono, kuna kuvaa maski na kadhalika, pamoja na chanjo. Sasa wapi tunakwama? Tunakwama kwa sababu ya hizi, siiti elimu potofu, lakini ni hizi elimu zingine. Nitatoa mfano kidogo. Kwa mfano, kuna hofu kwamba ukichanja miaka 10 kutoka leo unaweza ukaanza kuwa na nafikiri walitumia mfano wa unaweza ukageuka kuwa mnyama.
Ndio ita mazombi hiyo.
Sasa labda mimi nitali approach hili kwa njia mbili.
Yaani unakuwa haueleweki eleweki.
Kwanza nitali approach kisayansi, alafu kiimani. Masudi, nani ana uhakika atakuwepo hapa miaka 10 kutoka leo? Uanze kuwa na wasiwasi wa vitu kwa miaka 10 kutoka leo. Hiyo nikitizama kiimani. Pili, kisayansi, mimi kama daktari, ili niweze kujua athari zitakazotokea miaka 5, miaka 10, miaka 20, miaka 30, inabidi hicho kitu kiwepo, ukifuatilie kwa muda huo. Ikifika miaka 10 sasa, unamtizama Masudi, unasema unaona huu mkono umekatika kwa sababu ya chanjo, hiki kimefanyika, kwa sababu ndio sayansi inavyokwenda.
Ndio.
Haina utabiri. Hizo nguvu za utabiri sayansi haina kabisa.
Kuna umetaja maana tulikuwa tunaangalia uzito wa watu, madhara wanayajua, wanayaona, wanayasikia, lakini bado kunakuwa kuna uzito. Umetaja mitandao ya kijamii na najua ina nguvu kwa kiasi kikubwa, lakini bado inawezekana si kona zote za nchi zimeshikwa na mitandao ya kijamii imefika. Viongozi wa dini, wanasiasa, unaonaje? Kuna sehemu ambayo na wao pia wana mchango katika kuhamisha?
Unajua hili mimi nalitazama kidogo kwa njia, kwa sababu hapa kuna viongozi wa dini ambao wanaamini kwamba chanjo inafanya kazi, kuna wengine hawaamini, kuna wanasiasa wengine wanaamini, wengine hawaamini, kuna watu wa afya wengine wanaamini, wengine kutokuamini. Lakini yote mimi narudi pale pale kwenye elimu. Nitatoa mfano mmoja. Tulisikia kwamba ukichanja hutaweza kuzaa. Basi labda nikwambie, labda na jamii ifahamu, chanjo zimeanza Januari mwaka huu.
Ndio.
Mwaka huu 2020 ndio zimeanza chanjo. Ujauzito ni miezi 9.
Ndio.
Hivi watu wamejuaje kwamba utapata ugumba? Maanake ugumba sio kitu cha miezi chini ya 9. Kwa hiyo ni vitu tu watu wanatakiwa kuelimishwa, kwa sababu wasifikirie chanjo hizi zimeanza miaka 100 iliyopita. Hapana. Chanjo ya uviko 19 imeanza Januari mwaka huu, ndio zimeanza kutolewa duniani.
Ndio.
Lakini wote tumeshuhudia, ukitizama takwimu za wenzetu, chanjo zimeweza kupunguza. Wote tulikuwa tunatizama Al Jazeera, CNN, BBC na vyombo vingine vya nje na pamoja na hivi vya kwetu hapa ambavyo nyinyi mnavisimamia. Tulikuwa tunaona watu mahospitali yanapofurika. Lakini nini kilichokuja kutokea?
Wagonjwa kulazwa hospitali wamepungua, wagonjwa kuumwa sana wamepungua, vifo vimepungua. Kwa hiyo hata makatazo.
Hata makatazo ya kuhudhuria mikusanyiko.
Umetoa mfano mzuri sana. Wote tulikuwa, wewe na mimi wote tunapenda mpira. Hapa huu mpira tunaupenda kuliko wote Uingereza. Watu walikuwa waruhusiwi kiwanjani.
Kabisa.
Lakini tizama sasa hivi. Uwanja umejaa, tunaona Premier League watu wanavyojaa kiwanjani. Nini? Kwa sababu sasa hivi huwezi kuingia kiwanjani bila kuwa umechanjwa. Lazima utoe ushahidi wa kuchanjwa. Kwa chanjo imeonyesha faida zake kwa njia zote mtu anaweza kuzitizama. Na ni bahati mbaya tu kwamba sisi wa Tanzania, Masudi, chanjo ya uviko 19 ni chanjo ya 13 humu nchini. Tuna chanjo 12 zingine
Na nyingine mpaka leo zina bado zipo.
na bado zinaendelea kutolewa.
Huwa natoa mfano, nasema kuna mtu anakataa hiyo, alafu asubuhi mkewe ameenda na mtoto amempeleka tena, anamsisitizia nenda.
Anakwenda kumpeleka maternity kwenda kuchanja, either mke wake mjamzito au mchumba wake mjamzito au girlfriend wake mjamzito, anakwenda kuchanja. Tuna chanjo 12 kuanzia surua, kifua kikuu na kadhalika.
Twende Twende, manake unajua huu umma wa tukiangalia wa Tanzania, kama ulivyosema taarifa sahihi, hawa ni watu ambao nadhani wanahitaji kupata kujua, kwa sababu nguvu inayotumika katika kuwafahamisha, pengine pia kuna nguvu kama hiyo inayotumika labda kuwapotosha. Wewe kama daktari, hem tuambie kwanza, labda zungumza watu waweze kufahamu kuhusu usalama kwanza wa chanjo, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo tunavisikia, lakini wewe kama daktari mwenzetu uelewa wako ni tofauti na sisi. Anza kwanza kwenye eneo la usalama ambalo pengine watu mitaani kubishana kwao, wasiwasi wao pia uko kwenye eneo la usalama. Tuanzie kwenye usalama wa chanjo.
Sasa nafikiri ni swali zuri sana, lakini labda kwanza ni kufahamishe leo duniani chanjo bilioni 9 zimeshatolewa. Watanzania wanatakiwa kuelewa hilo. Bilioni 9 chanjo zimeshatolewa. Kila siku ya Mungu zinatolewa chanjo milioni 40 duniani, kila siku ya Mungu. Sasa hebu turudi, nafikiri inabidi tujikite zaidi kwa Watanzania kwa sababu ndo sisi wote Watanzania. Mwishoni mwa Julai sisi tumepokea chanjo. Nafikiri ilikuwa tarehe 26, 27. Waziri wetu Dorothy Gwajima, Waziri Mulamula na wengine walikwenda airport kupokea chanjo. Tulizipata kupitia mpango wa COVAX. Na tulipata chanjo za Johnson and Johnson. Nafikiri ilikuwa milioni 1.2 hivi. Kitu cha kwanza ningependa Watanzania wakifahamu, sisi uwezo wa kutambua chanjo na madawa mengine upo nchini mkubwa sana.
Hapo naomba upasisitize hapo, kwa sababu inawezekana tuna tatizo hilo.
Hapo ndo nataka, yes.
Uwezo.
Uwezo mkubwa sana wa kutambua madawa yote yanayoingia nchini, whether ni chanjo, ni sindano, huo uwezo upo mkubwa sana. Na Watanzania naomba niwakumbushe kitu kimoja. Tulipopokea chanjo sisi, nafikiri wote waliona kulikuwa na pozi kama ya siku 10.
Sawa.
Kwa kitu cha kwanza kilichofanywa, timu ya wanasayansi kutoka Chuo Kikuu Muhimbili MUHAS, kutoka SUA, kutoka TMDA kule kwenye udhibiti wa madawa, kutoka kwa mkemia mkuu, kutoka NIMR nani yetu ya tafiti, na kutoka Mbeya kuna nani yetu ya tafiti ingine. Walichukuliwa wataalamu, wakaambiwa maboksi hayo hapo yana chanjo milioni 1 za uviko 19 strain ya Wuhan kule China ilikotoka. Kwa kisayansi sasa, nini kitu cha kwanza? Kila mdudu kama fingerprint zetu, kama alama zetu za vidole, kila mdudu ana formula yake ambayo haifanani na mwingine. Kwa mimi naweza kujua huyu mdudu ni cholera, huyu mdudu ni TB, huyu mdudu ni typhoid. Kwa kitu cha kwanza ilikuwa kuingia kwenye kompyuta huku kuna kitu kinaitwa gene bank. Yaani formula ya mdudu yoyote ukiingia kwenye ile, sisi wanasayansi unaipata. Kwa kitu cha kwanza ilikuwa kupata ile formula. Kwa formula ikapatikana, ikajulikana. Ina herufi nyingi sana, naweza tukaonyesha baadaye. Kwa hiyo hii ndio formula. Kitu cha pili sasa, mnachukua zile sample na mlisikia sana tunatumia neno kubwa sana sequencing, sequencing. Mnachukua kichupa whether ni kimoja kimoja, viwili viwili, kutoka kwenye boxi randomly.
Randomly maana.
Chukua. Mnakwenda kufanya hizo sequencing kwa sababu mnachotafuta pale vitu viwili. Kwanza, mpate zile rangi wanaita color code zimefanana exactly na ile ambayo ndo formula mama.
Okay.
Mnatizama ile formula ina match na zile sample mlizochukua kwenye vile vichupa. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza. La pili, mnatizama usalama wa ile chanjo kwa sababu kama iko contaminated na kitu chochote mtaijua pale mnatizama. Kwa hiyo vitu viwili vilikuwa vinatizamwa pale. Kwanza kuona uhakika hii ndo chanjo yenyewe. La pili kwamba ipo salama, haija expire, dawa sio nzuri, haina nguvu za kutosha, ni maji tu mlopewa. Kwa hivyo vitu vyote vilitizamwa. Baada ya kujithibitishia kwamba kila kitu kiko sawa, wanasayansi wote wale wakakubaliana. Na siku hizi hizo mashine za sequencing, Masudi, unazibeba mkononi. Sio kama kipindi mimi nilichokuwa nasoma my PhD miaka 20 iliyopita ni jumba zima, sasa hivi unabeba mkononi. Na hii sio mara ya kwanza tunafanya sequencing. Huko siku zote tukisikia magonjwa ya kulipuka huko watu wanakwenda wana sequence, wanajua ni mdudu gani, watu wanapewa dawa. Kwa baada ya kujiridhisha vile, ikarudishwa wizarani, wizarani ikapelekwa kwenye serikali kuu kwamba jama, hii ni chanjo na ipo salama. Watanzania wasisahau kitu kimoja. Baada ya kujiridhisha vile, okay, nani tutamchanja wa kwanza? Tukasema tumchanje wa kwanza Mheshimiwa Rais, raia namba moja.
Raia namba moja. Yes.
Sasa nani atachukua riski ya kusema hiki kitu sio chenyewe au ni chenyewe, alafu huyu anakwenda kuchanjwa wa kwanza ni mkuu wa nchi?
Okay. Kwa hiyo Profesa, maana yake ni kwamba hapo umenijibu maswali yangu mawili. Kuna swala la usalama wa chanjo na swala la uimara wa chanjo kuzuia maambukizi. Na najua nyinyi mkienda kuangalia kitu cha kwanza mnasema kabla hata tujaangalia kama inafaa, cha kwanza ni kwamba ina usalama, yani ikiingia kwenye mwili wa mtu haiwezi kwenda kuleta madhara.
Yes.
Alafu cha pili sasa inafaa ama haifai, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mkajiridhisha kwamba iko salama.
Kwa terms za kisayansi kwamba safety na immunogenicity ziko salama kabisa, kwamba inafanya kazi na ina usalama.
Okay. Dokta, Profesa, mnatazama vipi kwenye, kwa sababu tatizo la binadamu, mi huwa natoa mifano ni tofauti na magari. Leo ukichukua aina moja ya magari labda brand fulani, zote zinafanana. Zikiwa zina tatizo za ball joint, zote unaweza ukiziwekea ball joint, zote zinafanya kazi na kuwa ziko vizuri. Binadamu tumeumbwa tofauti sana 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 sana, mpaka inashangaza. Yako yale yanayotokea, unaona kwamba huyu inampa athari hii, huyu haimpi athari hii. Kisayansi vile si vitu vya kutisha sana.
Hapana Mr. Masudi, sio vya kutisha sana, kwa sababu kwanza niliseme kiujumla tu, ili nikurudishe kitu kimoja nyuma kidogo. Wote tunafahamu sindano ya penicillin. Sindano ya penicillin inatolewa kila siku.
Ndio.
Huko nyuma ilikuwa inatolewa kwa magonjwa ya zinaa, inatolewa kwa pneumonia, lakini huwezi kujua nani atapata reaction. Na ndio maana ukipata reaction ya kwanza unakuwa labeled kabisa, huyu ana allergy ya penicillin. Kwa hiyo again, kisayansi ikishatoka kwenye utafiti kwamba iko salama, ni assumption ya kila mwanasayansi kwamba itakuwa salama.
Okay.
Sasa mtu mmoja atareact vipi katika watu milioni 1? Hiyo kitu huwezi kupredict.
Mtakuja kuiona itakapokuja na mnadili nayo pia.
Mtakuja kuiona itakapotokea. Sasa ikitokea kwamba watu 70% waliopewa imenani, mnajua there's something wrong.
Okay.
Lakini ya mtu mmoja hamna mtu anaenda. Nitakupa mfano mwingine. Nataka kukupa mfano michache ambayo muhimu wa Tanzania wote imewakuta. Tulikuwa na dawa ya malaria hapa inaitwa SP. SP ulikuwa unatoa kwa wagonjwa milioni 1 hapa, mgonjwa mmoja anababuka. Lakini bahati mbaya nyinyi waandishi wa habari wale 999,000 hamwataji.
Tunaweka pembeni.
Yule mmoja anakuwa front page ya nani zenu, na Masudi unamchora kabisa.
Ndio.
Yule mmoja. Hawa 999,000 Hawakupata tatizo.
Ambao hawakupata tatizo.
Kuna kina mama wajawazito pale mimba zikuharibika. Kuna watu hawakupata homa kali ya kuingia kwenye kichwa, cerebral malaria. Kuna watu figo zao zimekingwa kwa sababu ya dawa kufanya kazi. Hawa hawatajwi.
Hawatajwi.
Anatajwa yule mtu mmoja.
Mgonjwa mmoja. Kwa ina maana dokta, basi profesa, unachonionyesha hapa ni kwamba pamoja na kwamba umetaja social media kama sehemu ya matatizo ya kwenye kutaka kufanikiwa kwenye jambo kama hili, unaanza kunipa picha ya vyombo vya habari vile vile, kwa sababu sisi katika kutafuta kupata kueleweka na watu tunachukua kitu kimoja tunakikuza kama unavyosema, alafu katika watu 10 au katika watu 100 watu 99 hawakupata tatizo. Kumbe kisayansi ni vitu vya kawaida hivyo kutokea.
Na nitakupa mfano ambao umetumika sana kwenye kupotosha kuhusu uviko 19. Na wewe utakuwa umelisikia kwamba ukichanjwa damu itaganda.
Ndio, nimesikia.
Umelisikia sana na lilichanganya sana wananchi huko. Sasa kilichotokea mapema mwaka huu Mei, Johnson and Johnson baada ya kutoa dozi milioni 1, no, ilikuwa ni Pfizer. Pfizer baada ya kutoa dozi milioni 1, watu 4 walipata blood clots, hii ambayo tunairahisisha kuita damu kuganda. Yaani kukatokea clots ndani. Dozi milioni 1, 4 wakapata clots.
Watu milioni 3 ndio nasema waliokwenda milioni 1,
Dozi milioni 1, watu 4 wakapata clots.
maana dozi moja mtu mmoja.
Tunaongelea dozi milioni 1 zilizotolewa.
Okay.
Yaani chukulia kirahisi kwamba watu milioni 1 waliopata chanjo, watu 4 wakapata clots.
Moja. Aha.
Johnson and Johnson baada ya kutoa dozi milioni 8, watu milioni 8, watu 35 walipata clots. Ni kweli? Sasa ngoja nikurahisishie. Kwenye magazeti yote ikatoa kwamba ukipata chanjo damu inaganda. Masudi, watu milioni 1 ikiganda damu watu 4, unaongelea kwa asilimia ni 0.0004.
4.
Watu 28 katika dozi milioni 8 ni sawasawa na 0.0035. Hiyo nyinyi waandishi wa habari hamuisemi. Sasa ngoja nikupe mfano mzuri. Ukiwa na watu milioni 1 wanavuta sigara, watu 1763 watapata clots. Ukipata uviko, wakipata wagonjwa milioni 1, wagonjwa 100,765, 16% watapata clots. Sasa nijaribu kukuuliza tu, ukiambiwa wewe uchague chanjo, watu milioni 1, watu 4 wamepata clots. Kuvuta sigara, watu milioni 1 wanavuta sigara, watu 1700, watu 1763 wanapata chanjo. Mkipata uviko, watu 100,763. Masudi, sisi vifo tulivyoviona hapa, mimi nimekuwepo wave ya kwanza, ya pili, ya tatu na hii ya nne sasa hivi.
4.
Wagonjwa wetu wanakufa, sisi wengi tulioona wale waliofariki kwa matatizo mawili makubwa, pneumonia na blood clots, hii damu kuganda.
Ndio.
Sasa bahati mbaya, again, social media na baadhi ya waandishi kwa media kwa ujumla wake, hizi data hawazitoi hivyo, na ndio maana pale Johnson and Johnson walisimamisha chanjo kwa siku 11 kujaribu kuchunguza, kwa sababu ni kitu ambacho hawakukitegemea kitatokea, kwamba hii ni tatizo kwa watu tuliowachanja, ni chanjo yenyewe, ni kitu gani?
Na media kwa ujumla wake.
Na baada ya zile siku 11 kuchunguza na kuona, kutizama takwimu zote hizo, chanjo zikaruhusiwa kuendelea.
Wakagundua kwamba ni watu.
Wakagundua kwamba yani ni na sikumbuki ile nani vizuri, baadhi watu wawili au watatu ilikuwa ni watu, ingine ilikuwa katika handling ya zile chanjo zilivyokuwa. Kwa hiyo lazima mtafute sababu. Kwa baada ya kurekebisha ile chanjo zikaendelea na mpaka leo zinaendelea.
Aha.
Okay. Kwa hiyo basi ni kitu ambacho kiko sensitive sana, maanake unaponiambia kwamba hata namna ya kupokea na kuzihifadhi yako mazingira ambayo inaweza zikatokea athari.
Yako mazingira yanaweza yakanani ikatokea athari.
Mm.
Kwa sababu ndo inakujia lile swali, samahani kukukatiza.
Mm.
Lilikuja lile swali, kwa mfano Tanzania, kwa nini tumechukua Johnson and Johnson kwanza? Kwa nini tusichukue Pfizer ambayo Wamarekani wanatumia?
Mhm. Mm.
Hapa niseme vitu viwili kwanza kwa Watanzania wenzangu. Wamarekani wana chanjo tatu. Wana Pfizer, Johnson and Johnson na Moderna.
Mhm.
Kwa hiyo Johnson and Johnson inatoka Marekani vile vile.
Mhm.
Lakini walioshauri serikali kipindi hicho, wataalamu walifanya kitu sahihi kabisa. Pfizer uhifadhi wake ni nyuzi joto minus 60 mpaka 90.
Mhm.
Masudi, hizo sio freezer zile za kwetu za kutunzia sangara.
Mm.
Hizi ni freezer za tafiti. Zinapatikana SUA, hapo chuo kikuu MUHAS, kwa mkemia mkuu NIMR, kule TMDA. Tungechukua Pfizer sisi pale kwanza, tungehifadhi wapi?
Mm.
Mimi natokea na Mtumbo, Songea kule.
Mm. Mm.
Ingefikaje kule? Ile cold chain tungeweza kuimaintain namna gani?
Kwa hiyo kunakuwa kuna sababu za kwa nini tunachukua hiki badala ya hiki.
Of course. Kabisa.
Okay.
Unatizama kwamba ipi ambayo unaweza kusambaza Tanzania nzima.
Mm.
Ya, kwa hiyo kama nchi tulianza kuchukua Johnson and Johnson kwa sababu ya uhifadhi.
Mm. Maanake kuna maswali watu walikuwa wanajiuliza, si ndio?
Ndio.
Kwa nini sijui JJ badala ya nini? Maanake tunasikia sikia.
Yes. Yeah.
Sasa kuna sababu zake.
Kuna sababu kabisa za kisayansi kabisa. Tulianza kuchukua Johnson and Johnson kwa sababu ya uhifadhi. Hiyo ilikuwa ni moja.
Mhm.
Lakini sababu ya pili, kule hatua za awali ilikuwa muhimu kuchukua Johnson and Johnson kwa sababu ni chanjo moja.
Aha, kwa sababu zile nyingine zina awamu ya kwanza, ya pili.
Yes. Kwa sababu ya nikiwafikiria Watanzania wenzangu hawa umemchoma ya kwanza, kama tungeanza let's say na AstraZeneca ambazo unatakiwa uchanje mbili, ni kwamba mwingine asingerudi, mkapotezana hapo katikati, mwingine angefikiria kwamba hii moja ndio inatosha.
Mwingine asingerudi, mwingine angehisi inatosha.
Kwa hiyo ilikuwa ni maamuzi nafikiri ya busara sana kama nchi, na mimi nafikiri baada muda ule kusikia watu wanaulizia chanjo zingine, tumeleta karibu chanjo zote kama serikali.
Sana. Mm.
Sasa hivi hapa kwenye taasisi tuna ya Kichina, Sinopharm, tuna AstraZeneca, tuna hiyo Johnson and Johnson.
Mhm. Kwa tuna zile ambazo pia unachanja mara ya kwanza na ya pili.
Ndio. Yes, zote sasa hivi tunazo.
Okay. Mm.
Lakini ile hatua ya kwanza nafikiri ilikuwa ni wazo la busara sana, serikali iliposhauriwa kwamba hapa chukua chanjo ambayo utachanja mara moja.
Mm.
Kwa sababu hiyo ya mara moja ugumu wake unauona.
Mhm. Ndio.
Sasa ungemwambia mtu aende na kurudi, nafikiri pale mwanzo isingekuwa kitu cha nani sana.
Mm. Mm. Kwenye unajua pia maana tunaogopa sana kuwapuuza kabisa watu wanapokuwa na minong'ono. Kwenye utafiti uliofanywa baada ya kupokea mzigo, masuala ya afya ya uzazi, usalama wake, nini kitu gani ambacho unadhani mpaka kikaibua minong'ono ile kwenye masuala ya athari za uzazi?
Na hili sasa naomba niliseme hivi kwanza, hamna mwanasayansi, hamna mtu kwenye wizara yetu ya afya anapuuza kitu chochote.
Ndio.
Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima aliunda hata timu ya kwamba nataka maswali yote ambayo yote kuliundwa timu wizarani pale maalum pamoja na katibu mkuu Profesa Makubi, maswali yote yakachukuliwa, yametengenezewa na kitabu.
Yote. Mm. Mm. Pokea maswali.
Wewe pokeeni maswali yakatengenezewa na kitabu na yakajibiwa yote kwenye mitandao yote, ukifungua Wizara ya Afya utakuta.
Mm.
Kwa hili la uzazi, sio kwamba lilipuuzwa, lakini narudia pale pale, ili mimi niweze kujua wewe huwezi kuzaa, inabidi upate chanjo. Kiutafiti nazungumzia kwa mfano, mtu kapewa chanjo, umepita mwaka wa kwanza, kajaribu kujifungua imeshindikana, mwaka wa pili imeshindikana, mwaka wa tatu imeshindikana.
Mhm.
Then unaingia kwamba labda chanjo imemwathiri.
Na hiyo pia profesa, hata sio kwa mtu mmoja, maanake
Hizi chanjo zimeanza Januari, na sio kwa mtu mmoja. Chanjo zimeanza Januari. Ukiniuliza mimi kama mwanasayansi, nitasema nahitaji muda kujua.
mm.
Sasa huyu aliyejua sina uhakika ana nguvu za namna gani, na sisemi kwamba labda hamna watu, hapana, lakini kwenye sayansi hamna mwenye hizo nguvu kuweza kupredict kwamba Huyu 5 years kutoka leo atapata ugumba.
Mm.
Na ndio maana hata ukitizama zile tafiti zilizofanywa kwa kina mama wanaonyonyesha, kwa kina mama wajawazito, wakitizama zile athari, hakukuwa na tofauti na mtu ambaye sio mjamzito.
Okay. Haya. Sasa huku huku tena kwa hawa wananchi ambao ndio sisi, ambao bahati mbaya huwa hatuna taarifa nyingi sana, hatujui sana, lakini tukisikia sikia tunadokoa hapa, tunadokoa hapa, tunadokoa hapa, tunajifunza. Wanasema kwamba kwa kawaida chanjo huwa inachukua muda kuidevelop, matafiti mpaka mnafika inakuja inafanya kazi. Inawashtua kidogo kuona tumewezaje kupata chanjo ya uviko ndani ya muda mfupi.
Hii swali ni zuri sana na nafikiri nimewahi kulisikia huko nyuma hata nilipokuwa natoa elimu. Labda nianze hivi kwanza. Ni kweli kutengeneza chanjo inaweza kuchukua miaka 10 mpaka 20. Leo tunaona ukimwi mwaka wa 40 huu, chanjo inaendelea kutafutwa. Pale kwenye shirika la afya duniani WHO, kwanza naomba ni muhimu sana Mr. Masudi, wewe na Watanzania wafahamu, anayeongoza WHO ni Mwafrika, anatokea Ethiopia, Dr.
Ndio.
Tedros. Na kabla hapo alikuwa anatoka Hong Kong, Margaret Chan. Kwa WHO ni taasisi yetu wote. Inapotokea dharura, Ebola, mlipuko kama huu uliotokea, pale WHO kuna kitu kinaitwa special license. Special license ni kwamba inasema angalia usalama, angalia ubora, lakini fast track kutoa leseni. Inaitwa limited license.
Okay.
Unaitoa leseni ile unapo sasa, kama chanjo kutengeneza inachukua miaka 10 mpaka 15. Hebu tutizame kwamba huu ni mwaka 20 na 21. Mimi nakuachia wewe ujumlishe miaka 15 kutoka leo, ingekuwa chanjo tungeweza kuipata lini? Na vifo tunavyoviona vinaendelea, unaongelea huko katikati ya 30 na kitu, 36, 37, na vifo vinavyotokea.
2036 huko.
Kwa hiyo ile leseni ilitolewa, lakini labda nikupitishe chanjo hii ilivyopatikana. Chanjo zilizoingizwa kwenye majaribio mara ya kwanza kutafuta hiyo leseni kwenye ile stage ya mwanzo kabisa kwenye research and development R&D zilikuwa 184
Napataka hapa. Hiyo mwaka gani?
mwaka jana.
Mwaka jana. Okay.
Kabla tujaanza ni hii, kulikuwa na 184. Zilipoingizwa hatua ya kwanza inaitwa phase 1, zikachujwa kutoka 184 zikabakia 34.
Okay.
Zilipopelekwa phase ya pili zikachujwa zikabakia 27. Masudi, leo tuna chanjo 8 tu duniani. 8. Tumeanza na 184.
Ndio.
Kinachokwambia hapa ni kitu kimoja tu. Mbali ya kuipeleka mbio, ilichukua miezi 13 kupata chanjo. Mbali ya kuipeleka mbio, hawakucompromise, kitaalamu wanaita, hawakuacha kuangalia ubora na usalama wa chanjo. Na mimi labda niwakumbushe tu na kwako pia. Mimi naomba ukitoka hapa, na nitalisema kwa taratibu ili ugugo. Kuna mafua yalitokea Marekani mwaka 2009 yanaitwa H1N1, H ya Hamisi 1 na Nema 1, H1N1.
N1.
Yale mafua yalitokea mwanzoni kabisa mwa 2009, ilikuwa mwezi wa Aprili. Ilipofika Septemba walikuwa na chanjo.
Okay.
Unajua watu wanaposema chanjo ya uviko imekwenda haraka, chanjo iliyokwenda haraka kuliko zote ilikuwa ni chanjo ya hayo mafua. Ni miezi 5 ilipatikana chanjo, kwa sababu walipewa hiyo leseni, na ilichotusaidia dunia nzima sasa, yale mafua yaliambukiza majimbo yote ya Marekani, nafikiri 52 yote yaliambukiza.
Ya Marekani.
Lakini bahati, baada ya kupata chanjo, ule ugonjwa uliisha, kwa sababu hauna tofauti sana na huu.
Kwa hiyo unachosema dokta kwamba Kinachopelekea mpaka kukawa kuna miaka mingi inayochukua ya chanjo ni mifumo ya kileseni, mifumo ambayo imewekwa.
Ni mifumo ya leseni. Masudi, ngoja nirahisishe hivi. Chukulie kwa mfano, kuna mzigo umefika bandarini wa kiongozi mkubwa, whether ni wa siasa, wa dini au nini. Ule mzigo amri imetolewa juu, unatakiwa utoke haraka.
Haraka.
Ina maana TRA watakuwa pale, TICS watakuwa pale, kama ni TMDA nini, yani wote watakuwa pale, ule mzigo utatoka haraka, lakini karatasi zote zitakwenda kama zinavyotakiwa.
Manake nje hapo kuna utaratibu wa kawaida. Haraka. Fast track hiyo.
Fast tracking. Kwa na hii kitu ilipelekwa hivyo hivyo kwamba pale WHO, wale CDC, Center for Disease Control, zile komiti zote za nani ziliambiwa lazima mfanyie kazi hii kitu ili liweze kwenda vile linavyotakiwa.
Ili jambo. Okay.
Kwa sababu narudia tena, hivi tulikuwa tayari kusubiri vifo tulivyokuwa tunavisikia kwa wenzetu, na sisi hivi tulivyopata hapa na pale kwetu, tungetubiri miaka 15 kupata hiyo chanjo.
Kwa sisi huku ambao tunajui kitu tunajiuliza, miaka 10 wanasoma nini? Kitu gani?
Ni uchunguzi. Na tofauti ingine, unajua unapopata mlipuko, safari hii bahati mbaya tuna slide zangu hapa. Ilipotokea mlipuko, unajua mnapotafuta chanjo ya vitu vingine, kwa sababu muda mnao, mnaanza kutumia panya, mkitoka panya mnakwenda kwa nyani, mkitoka nyani si mnaenda kwa sokwe au farasi au nguruwe, mkishaona iko salama then mnakwenda kwa binadamu. Kilichotokea safari hii, unapopata mlipuko, advantage yake kubwa ilivyotokea ile mwaka mwishoni mwa 2019, watu wengi sana waliugua Europe, tuliona na Marekani. Hawa watu wakaambiwa kuna chanjo ya majaribio, watu wakavolunteer.
Ya majaribio. Nakumbuka.
Watu wakavolunteer.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Kwa hiyo hata ule muda wa kuiona inafanya kazi kwa binadamu umeonekana kwa binadamu mwenyewe.
Ilichukua muda. Okay.
Tofauti na inapokuwa ugonjwa wa kawaida, mnapelekana kwanza na wanyama, mnakwenda na wanyama wadogo dogo, mnaenda kwa wanyama wakubwa, then mnajaribisha binadamu kama 10, mkitoka mnajaribisha kwa binadamu 100, then mnakuja kuisambaza. Kwa hii kitu kulikuwa na advantage kubwa, na naomba hapa kulisisitiza kitu kimoja. Pfizer ndio ilikuwa chanjo ya kwanza kutoka. Nchi pekee iliyoruhusiwa kuingia kwenye kuvolunteer ilikuwa ni Afrika Kusini pekee yake.
Okay.
Hamna chanjo hata moja katika hizi 8 ilijaribishwa nje ya Afrika Kusini. Ilikuwa ni Afrika Kusini, Marekani, sijui Europe, South America. Kwa chanjo zote zilijaribishwa kwenye hizo nchi zile za mwanzo, kwa sababu ndio waliopata wagonjwa wengi na ndio watu wengi walivolunteer, kwa sababu hata China ilikuwa ni hivyo, volunteer wa kwao, kwamba unaona hapa Masudi, mimi nimeugua, unaambiwa kuna chanjo ya majaribio au uache ufe, definitely utasema naomba chanjo ya majaribio.
Wanasema acha nipe niweke.
Sasa walivyoanza kutoa chanjo, wakaanza kuona watu, mbona hawa waliochanjwa, I mean, hawa ambao hawajaugua wamechanjwa hawapati ugonjwa mkali kama hawa waliougua, then hii kitu inafanya kazi.
Kama hawa ambao hawaja inafanya kazi. Profesa, kwenye kwa mnatuambia tunasikia kuhusu ya kwanza, ya pili, ya tatu na pia mnatufundisha, mnatuambia namna ambavyo hawa wadudu wanabadilika badilika. Sasa tunatamani kufahamu kwamba kwa hizi chanjo ambazo mtu alichanja labda na haya mabadiliko ya hawa wadudu, hebu tupe hapa kidogo, tupate kidogo imani, tupate kuelewa.
Mr. Masudi, kwenye science wakati una mdudu ambaye anabadilika mara kwa mara, ni challenge kubwa sana katika kupata chanjo. Kubwa sana. Kwa sababu wakati wewe unajua kwamba okay, nimefanikiwa na hii, anabadilika, huwa inaleta challenge. Na nitatoa mfano wa ukimwi, HIV, ulisumbua sana kwa sababu kila unapokuwa tayari na zile chanjo za awali kule ilikuwa anabadilika, kwa hiyo mnabidi muanze tena back to the batch. Sasa
Kwa hivyo ina maana mdudu wa HIV ana sifa kubwa ya kubadilika badilika.
amebadilika sana kule Mwanza, na ndio iloleta challenge kubwa sana kwenye kutengeneza chanjo kule mwanzo, kwa sababu ilikuwa wanakwenda watu hatua ya kwanza wanaona sasa hivi tumenani, by the time wafika hatua ya kwanza, wakija kutizama mdudu kisha mutate tena, kisha badilika.
Okay.
Kwa hiyo ileta challenge kubwa kubwa sana kwenye chanjo. Lakini turudi hii sasa, Ni kweli kuna huyu aina mpya au variant mpya Omicron. Lakini mimi naomba mngetoa nafasi kidogo kwa wanasayansi. Omicron imegundulika tarehe 2 Disemba Afrika Kusini. Leo ni tarehe 21. Tunaongelea wiki mbili na kitu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na watu wanaendelea kuchanja. Ni muhimu kuipa muda kidogo tuone sisi tuliochanja, maana mimi nimeshachanja chanjo mbili. Ikija Omicron itakuwaje? Kwa sababu ukiniuliza kidaktari haraka haraka, mimi nitasema chanjo zinafanya kazi. Kwa sababu haya mafua hapa ambayo hatuyaelewi vizuri, na mimi yalinipitia. Lakini nafikiri nilisikia kuchoka choka tu, lakini kazini nilikuwa nakuja baada ya siku mbili, ndani ya muda mfupi.
Ndani ya muda mfupi,
Sasa of course kama mwanasayansi na daktari najiuliza, hivi zile chanjo ndo zimenisaidia nini? Mbona sijalala sana? Lakini kuna baadhi ya wagonjwa naona wamelala siku 3 4, then wameendelea kuja kazini.
Mpaka drip wengine wamewekewa.
Yeah. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kama daktari, mimi na imani kubwa sana kwamba chanjo zile mbili zimenisaidia sana
Okay.
kupata ugonjwa ambao sio mkali sana.
Nimepata nafasi hii kwa kuzungumza na mtaalam, siache, unasema ukutana na mfalme maliza shida zako. Tufundishe kwenye, tukisikia hiyo mutation, huyo mdudu kubadilika, yani inakuwaje? Anazaliwa mwingine, yani maanake sisi unajua yani uzao wake anabadilika nini hasa?
Sasa hapa Maulidi, Mr. Masudi, kuna vitu viwili na hasa baadhi ya sisi ni wanasayansi lakini bado tuna imani kubwa sana na dini zetu.
Sawa sawa.
Dini zetu hizi mbili kubwa ya Kiislamu na Kikristo. Huyu naye ni kiumbe, na the science inasema kwamba anajaribu kumutate ili kuweza kukuchenga wewe na tiba zako.
Kabisa.
Yaani nikizungumza haraka haraka ni mdudu ambaye yuko smart. Very smart. Kwa sababu anajua kwamba unafanya jitihada ya kumuua, kwa hiyo na yeye ana mutate. Na labda hili lingine, labda ulikuwa ulifahamu,
Okay. Okay.
kitu cha mwisho kabisa hao wadudu wa corona hawataki wewe ufe. Sijui kama unalifahamu hilo.
Bwana, unajua kwanza nikukatisha hapo. Kuna mtu leo amenitisha leo. Tulikuwa tunazungumzia kwa mfano kilichotokea sasa hivi. Sijui kama ndio huyo Omicron ama nini, lakini yani watu wamepata ile kidogo alafu umekaa sawa. Kumbe nacho kile sio kitu kizuri kwa sababu anataka usife.
Anataka usife.
Uishi naye.
Yeah, kwa sababu yeye hawezi kuishi nje ya wewe, ya mwili wako. Kwa hiyo kwa nini hataki wewe ufe?
Na yeye anataka kuishi.
Kwa hivyo vidudu havitaki mtu afe, kwa sababu anaishi ndani ya mwili. Huyu ni mdudu ambaye anaishi ndani ya mwili. Kwa ndo maana jitihada za chanjo lazima ziendelee sana.
Kwa hiyo pia asipofanya mkafa, nyinyi wanasayansi mnapata tabu sana.
Tunapata tabu. Na ndio maana tunataka watu wengi wachanje ili tusimpe nafasi ya kufanya hiyo mutation, kubadilika.
Okay.
Tukichanja watu wengi hatopata hiyo nafasi ya kubadilika.
Ili swala la ubaridi joto kitaalamu imekaaje? Yaani kwa maana ya kwamba tunaambiwa maeneo ya baridi huyu anaishi vizuri zaidi.
Tulichojifundisha hizi wevu 4, na hii ni swali muhimu sana umeniuliza. Hata tukitizama sisi kwetu hapa, mwishoni mwa 2019 kulipitapita mafua hivi, na nakumbuka wakati ule mkuu wangu Waziri Ummy alisema kuna mjitahadhari, kuna mafua. Wakati huo hamna mtu anajua kwamba corona, hata dunia ilikuwa haijui corona. Lakini sisi tukaanza kupata mgonjwa wa kwanza mapema mwaka jana,
Ndio.
kwenye mwezi wa pili hivi tukaenda nayo kufika mwezi wa 4 wa 5 hivi ikapotea. Sasa na kwa wenzetu nje tunaona ilivyoanza Disemba hii ambao ndio wameshaingia kwenye winter sasa, tunasikia huko kwa wenzetu, kwa sababu hii Omicron iko katika nchi zaidi ya 60 sasa hivi duniani, imeshakuwa reported. Kwa hiyo itakwenda nayo hivyo sasa ukati wao nani, kwa hiyo ina maana sisi kwa pattern ya kwetu tunavyoiona Tulivyopata uzoefu wa hizi tatu zilizopita, hapa ikija kuingia mwezi wa kwanza wa pili, kama tutaweza kuona kama ilivyokuwa kule, haya mafua yataongezeka ongezeka. Kwa sababu sisi huwa ni mwezi wa pili, wa tatu, wa nne yanaongezeka, then yanashuka.
Ndio.
Kwa ndio maana hiki kitu ni muhimu sana sisi sasa hivi kuchukua tahadhari zote. Na sisemi ukishachanja usivae maski, hapana. Hichi ndio kosa kubwa sana. Hata ukichanja, maski ni muhimu, social distancing ni muhimu, na nafikiri labda tutaligusia huko mwisho. Kunawa mikono muhimu, hivi kutumia disinfectant ni muhimu, hivyo vyote vinatakiwa kwenda kwa pamoja.
Na hiyo inanipeleka kwenye swali langu la watu ambao tunapowahamasisha kuchanja wanasema, sasa mbona nasikia fulani kachanja na bado kapata. Hebu wape hiyo picha ili waweze kuielewa.
Naomba urudie tena swali.
Yaani mtu sasa kuna haja gani ya kuchanja wakati nimeona fulani kachanja na nasikia kapata? Kwa sababu nimesikia kiongozi fulani kachanja na bado kapata.
Kapata.
Kwani kuchanja, yes, kwani kuchanja profesa ni
Namzungumzia Rais Ramaphosa. Labda kabla sijajibu Mr. Masudi, nikuulize swali moja. Ukivaa mkanda kwenye gari, seat belt, utazuia ajali kutokea? Naomba nijibu.
Ajali unaweza ukapata, lakini tayari una mkanda.
Yule ambaye hakuvaa mkanda na aliyevaa mkanda, kinadharia tu, nani ataumia zaidi?
Ambaye amevaa mkanda.
Ukichanja ni kweli unaweza ukapata COVID, ukapata uviko 19. Inaitwa kwa kitaalam breakthrough infection.
Ndio.
Tofauti yake, mimi niliyechanja sintapata mafua makali sana,
Okay.
sintaishia kulazwa hospitali, kwa sababu nichukulie Pfizer, itanikinga 95% nisipate mafua makali sana, itanikinga 95% nisilazwe, na kidaktari kisayansi itanikinga 95% nisipoteze maisha
Aha, nimependa hizo asilimia ambazo unazitaja kwa chanjo, kwa mtu ambaye amechanja na mtu ambaye hajachanja, sote tutapata, maanake unasema haizuii, lakini tunapata, isipokuwa kwenye kupata athari ambazo anazipata mtu ambaye amechanja ni ndogo sana hajachanja.
kwa chanjo zizo. Yes, ambaye hajachanja wote tutapata. Ni ndogo kulinganisha na mtu ambaye hajachanja
Na hii profesa, maanake ni kwamba hata kumuua inaweza ikamuua, si ndio?
kabisa.
Ambaye hajachanja kabisa.
Masudi, wewe na mimi tunafahamu idha ndugu, mfanyakazi mwenzio, wengine wazazi, bahati mbaya, mke, mume, wamepoteza maisha huko nyuma kwenye hizi, na tunaona kwa wenzetu wamepoteza maisha.
Ndio. Kabisa, kabisa. Kwenye tuchukue global kimataifa, yani kidunia kwa ujumla wake, tunaposikia mpya kama huyu Omicron ametokea, mifumo ikoje ya kuziwezesha nchi kuweza kumtambua? Kwa sababu mwisho wa siku sisi bado, ili dunia iwe dunia, lazima tuingiliane. Watu hawa watakwenda huku, hawa watakwenda huku, hawa watakwenda huku. Huwa kuna vifaa vinavyotolewa maalum kwamba bana, sasa huyu ni Omicron, lazima mpate kifaa chake cha kumtambua. Yaani tunafanyaje ili mwisho wa siku hata watu wasio na wasiwasi wa kutoka kwenda nje au kutoka nje kuingia au sisi kupokelewa kwenye mataifa mengine?
Hili swali muhimu sana na naomba nilijibu kisayansi, lakini kidogo litaingia na asilimia ndogo sana ya siasa. Omicron, wanasayansi waliogundua ni wa Afrika Kusini kwenye bara letu.
Okay.
Kwa bahati mbaya, dunia badala kuipongeza Afrika Kusini au bara letu la Afrika kwamba nyinyi mmegundua variant mpya ya Omicron, baadhi ya nchi nafikiri sasa hivi wameondoa, ni wanasikiliza taarifa habari, haraka sana wakakimbilia kwamba tufunge ndege za Afrika Kusini zisije huku, na wakataja na nchi zingine chache za Afrika. Hili tusikitisha sisi wanasayansi wengine, kwa sababu Afrika Kusini angeweza kukaa kimya, mwache asambae kidogo, watakuja kugundua wao.
Ndio.
Kwa hiyo walipogundua wakanotify dunia nzima, na ndio inavyotakiwa science. Ukigundua kitu kipya, mimi nikigundua leo Tanzania natakiwa kunotify WHO, alafu WHO anachukua hilo jukumu kutangaza. Sitangazi mimi mwenyewe moja kwa moja, kuna taratibu za wapi peleka hizo information.
Kwa mimi labda nichukue tu nafasi hii kwa sababu sina uhakika nitaipata tena. Kwanza kupongeza wanasayansi wa Afrika Kusini kwa kugundua hii variant ambayo dunia nzima sasa hivi inaitambua.
Okay.
Sasa tukijia swali lako kwamba baada hii kitu kufikishwa kwenye vyombo husika huko juu vya afya duniani, sasa hiyo formula inasambazwa dunia nzima.
Aha.
Kwa hiyo tunajua okay, huyu variant, na ndio maana anajulikana sasa hivi kwamba kuna sehemu moja ile mnaionaga kama maua hivi, yule mdudu spikes zile katengeneza zingine tofauti 50, ziko 50 mpya.
He is very smart.
Very smart, it's a very smart virus.
I see.
Katengeneza zingine 50 mpya. Kwa hiyo hili sasa hivi na uhakika hata kwenye maabara zetu hizi kubwa huko, whether ni SUA, Mbeya, kwa NIMR na kadhalika. Sasa hivi kwa sababu sisi bado tunachukua samples, kwa hiyo wanaweza kujua kwamba ni variant gani aliyekuwepo sasa hivi, ni wale wa nyuma au ni huyu sasa hivi aliyetangazwa. Kwa hiyo uwezo kama nchi tunao.
Okay, wa kuweza kumtambua kwamba huyu ni Omicron.
Kabisa kabisa, kwa sababu tuna watu waliosomea yani kama mimi vile nimekwenda kwenye mambo ya moyo, kuna watu hapo wamesomea virusi tu, virologist, na wapo wengi hao, kina Profesa Saidi Abudu, kina Lyamuya na kina Misinzo hao na wengine wako wengi. Wako wengi. Nchi kama nchi, sisemei kwa sababu ni nchi yetu, wanasayansi wapo, wapo wazuri sana.
Tunao watu wazuri ambao wamesoma kwenye
Ni kuongeza tu vifaa, lakini wana uwezo mkubwa sana, uwezo mkubwa sana.
Profesa, umefundisha, mimi najua wanafunzi wengi sana kwenye sekta ya afya, lakini ziko pia tetesi kwamba baadhi yao pia wenyewe wanasita kwenye swala la chanjo. Hili unalizungumzia vipi?
Ni swali zuri, ni kweli kuna baadhi ya watoa huduma za afya, sio madaktari tu, lazima madaktari, wauguzi, technician na kadhalika. Lakini labda niseme kitu kimoja, tusisahau vitu viwili. Moja, whether ni daktari au nani, naye ni binadamu.
Ni binadamu sawa sawa, ana utashi wake.
We are not super human beings. Hiyo moja. La pili, huu ugonjwa ni mpya kabisa. Hatukufundishwa medical school. Kwa ni kitu kipya kwa kila mtu.
Mmekutana nao field. Yes.
Whether ni daktari, muuguzi, au we mwanasheria, au engineer, au we mwanahabari, au we artist. Kwa kila mtu alikuwa kwenye same level. Na ndio maana hata ukitizama kwa mfano sisi hapa kwenye taasisi tulianza kwa kusoma haraka sana, kwa nguvu sana kuhusu kila kitu. Na sisi wenyewe hapa tuna data yetu wenyewe local, kwamba nitakupa mfano sisi hapa JKCI ambayo karibu tunaifanyia utaratibu wa kuchapisha. Sawa, tulikuwa tunasikia Marekani akiugua anakuwa na hiki, anakuwa na hiki na hiki na hiki. Lakini kama mwanasayansi najiuliza, anasema huyo ni Marekani, huyu Mtanzania akiugua atakuwa na nini na nini na hii. Na hii ilitokana kwa nini? Nakumbuka mgonjwa wetu wa kwanza, wale wa kwanza kwanza wale, tulimuingiza theater kwa sababu alikuja kama mgonjwa mwingine wa kwetu wa moyo, kwamba siwezi kupumua, miguu imevimba na kila kitu. Na of course kulikuwa na tatizo la moyo, lakini katika kufanya ile screening tukakuta na mapafu yana pneumonia. Kwa hiyo tukaanza kujiuliza na sisi, kwa hiyo hawa wagonjwa wanaweza kuja kama mgonjwa wa moyo, na ndio maana tukaanzisha utaratibu wagonjwa wetu wote sasa wakawa wakija ni lazima tupate picha ya kifua, kwa sababu ni kweli anakuwa na tatizo la moyo, lakini tusitibu moyo tu, labda na kuna pneumonia ambayo tunaweza tukatoa antibiotics then kila kitu kikarudi kuwa sawa. Kwa ni ilitupa nafasi na sisi kama madaktari, kama watafiti kulinani hilo. Kwa tukirudi kwenye swala lako la msingi kwamba watu wa afya waliogopa, nafikiri kila binadamu alikuwa na haki ya kuogopa, na namba zetu tulianza na watu wachache waliochanja, lakini saizi tuko kwa hapa kwenye taasisi zaidi ya 60% wameshachanja.
Inaongezeka. Profesa, kwenye haya yanayotokea, unajua na nikiangalia fani yenu naona ni kama kwenye eneo la IT ambapo kila siku teknolojia inabadilika. Yaani Kila siku inabidi ucheze tena darasani. Kwenye haya yanayotokea, kama ulivyosema kwamba hamkujifunza kuhusu hawa virus, unajifunza nini kwenye kama taifa tunatakiwa tuweje, kwa maana ya nazungumzia vifaa na nini, kwamba kumbe milipuko ya mimi nawaita wadudu wanyama ya hawa virus ni vitu ambavyo tuvitarajie. Yaani ukipewa nafasi ya kusema bana, matayarisho yetu yaweje, unaweza ukazungumza nini?
Nitalitizama hili kwa nani mbili. Kwanza, kwa maendeleo yoyote kwa nchi kuwa kwenye afya, barabara, sijui kitu gani kitu gani, lakini nizungumzie la afya zaidi. Serikali ingeongeza hela kwenye tafiti,
Tafiti.
kwa sababu tafiti ndo zitakupa power ya kugundua kitu, kukikinga, kwa sababu tiba ni gharama kubwa zaidi. Tafiti itakuruhusu, kwa mfano sasa hivi kwa hapa Afrika Mashariki, Rwanda wamepewa jukumu la kuingia kwenye mchakato wa kutengeneza chanjo ya COVID. Kwa hiyo tafiti itakupa nafasi wewe kama nchi kuingia kwenye kupata fedha hizi za kwenye tafiti zinatoka huko kwenye mataasisi makubwa, kuweza kuingia nawe kwenye mchakato, whether ni chanjo itakuwa ya uviko, kwa sababu haya magonjwa hayataisha. So yatakuja, milipuko bado mingi tu huko mbele ya safari itatokea.
Mingi.
Kwa hiyo na tafiti zinaweza kukupa mwanga wa kila kitu, kwamba kwanza, na sio lazima kwa wadudu tu, tukifanya tafiti tutajua hivi nchi yetu mwaka 2030 tunahitaji madaktari wangapi, tunahitaji wauguzi wangapi, tunahitaji kasi ya ukuaji inavyokwenda.
Kulingana na kasi ya ukuaji wa idadi ya watu ya.
Sasa hivi tafiti kwa mfano tunazofanyia hapa, tuna tafiti moja hapa very interesting, tunatizama kina mama wajawazito wakishafikisha wiki 20 tunafanya vipimo hapa, tunaweza kujua huyu mama atajifungua mtoto ana tatizo la ana tundu kwenye moyo.
Nilisikia ile ese.
Yes. Kwa hiyo tufanye nini sasa?
Hongereni sana.
Huyu mama asiende kujifungulia zahanati.
Mnakwenda kuliokoa tatizo kabla halijatokea.
Huyu mama tufanye nini? Tuwashauri wenzetu kule madaktari wa kina mama wamfanyie upasuaji. Kwa hiyo ndo uzuri wa tafiti. Zinawapa mwanga kujikinga na kujitayarisha.
Lakini zina gharama.
Masudi, mimi sitizami kama gharama, kwa sababu labda niseme zinahitaji hela. Kwa sababu yes, kwa sababu kwa mfano kuna watoto 10 watazaliwa na matatizo ya moyo.
Unaangalia zaidi tija manake inayopatikana.
Nikiweza kuwakinga hawa 10, kwa sababu pale sio unaweza ukampoteza mama na mtoto. Sasa hata nikiokoa kina mama wawili pale, thamani yake ikoje?
Nimependa mtazamo wako kwa maana ya kwamba unaangalia, unaweza kuona tunaingiza hela nyingi, lakini kumbe tutakuja kuokoa hela nyingi sana.
Yes.
Na hii yote ni nguvu kazi ya taifa.
Masudi, ni kama sola. Sola ni ile initial investment tu.
Baada ya hapo makula kuku.
Baada ya hapo wewe unawasha umeme tu.
Daktari, ulisema tuna chanjo takriban 10 na kitu, 12 na hii ya uviko.
12 na hii ya uviko sasa hivi 13.
Tofauti ya hizi chanjo nyingine na hii uviko ni nini?
Kiteknolojia hazina tofauti.
Okay.
Chanjo una njia tatu za kutengeneza chanjo. Kuna moja, na hapa bahati mbaya sina maneno ya Kiswahili. Kuna moja unatumia njia ya messenger RNA. Unatumia RNA. Kuna ya pili unamchukua mdudu mwingine anabeba ile chanjo, wanasema vector borne. Na njia ya tatu, kwa mfano kama Wachina walivyofanya kwenye chanjo yao ya Sinopharm, wamemchukua mdudu mzima kama alivyo, wamemuondolea uwezo wa kumpa mtu ugonjwa. Yaani kama nikupe bunduki na risasi alafu nizichukue zile risasi, kwa itabakia kunitisha tu na ile bunduki.
Okay. Ni kuachia bunduki tu.
Kwa hiyo hizo ndo teknoloji kubwa tatu, na kila nchi ili decide kutumia ipi ya kwake. Warusi kwa mfano Sputnik wao walitumia virus mwingine vector anaitwa adenovirus 26, adenovirus 26 kumbeba hiki kirusi cha corona. Wamarekani nani zao walitumia messenger RNA. Kwa kila nchi kutegemea wewe uwezo wako mkubwa Utaalamu wako mkubwa uko kwenye kipi katika hicho. Lakini the principle ya hizi chanjo, hata chanjo ya ukimwi wakati ule sisi tumefanya trial kubwa sana Tanzania hapa, tutapata nafasi siku nyingine, ilikuwa inatumia hiyo vector kubeba kidudu cha kirusi.
Tunasikia sikia ndo haya mambo ambayo wakati mwingine yanatufanya mpaka vichwa vinakuwa vinauma kwamba chanjo zinazotolewa Ulaya na Marekani ni tofauti na hizi ambazo sisi tunapewa hapa.
Niliwahi kulisikia kule mwanzoni, lakini nilikuwa najaribu kujiuliza kwa dhumuni lipi sasa, kwa sababu ukinipa mimi chanjo ambayo haifai Masudi, alafu isinikinge mimi. Kwa mfano mwezi wa 9 nilikwenda Marekani kwenye mkutano. Kwa sasa mimi nikuletee yule mdudu ambaye wewe hukunipa mimi chanjo kunikinga.
Kwa sababu huwezi kufuatilia nyendo zangu zote.
Huwezi, hii dynamic ya dunia ilivyokuwa leo Masudi yuko China, kesho yuko London, kesho kutwa. Kwa hiyo nililisikia lakini nikasema unless kwamba sasa waseme wewe nyinyi mlikuwa Tanzania bakieni hapo hapo, nyinyi mlikuwa Kenya bakieni, nyinyi mlikuwa Nigeria, kwa sababu wadudu ndo kama hao.
Maana bado tutasafiri.
Sasa mdudu ametokea Afrika Kusini, amegundulika Afrika Kusini.
Kuna mtu saizi.
Kwa hiyo hizi chanjo Masudi, again ndo mambo ya mitandao naweza kusema, lakini halina scientific na hata sio, sihitaji hata kuwa scientific, just general common sense. Hata umenikumbusha rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete, siku zote alikuwa anasisitiza sana hii sentensi, akili za kuambiwa changanya na zako. Kwa hiyo mimi unipe kitu ambacho unajua sasa ukiniacha mimi niugue, na ndio maana wanasisitiza sana, wanatusaidia hata kampeni ya watu wachanje, ili watu wengi wakichanja, kwa sababu hii dunia sasa hivi ni kijiji kama mnavyowasikia kusema.
Yeah.
Kuna Wamarekani wangapi wanakuja Tanzania?
Mwingiliano ni mkubwa sana.
Kuna wewe unatembelea tembelea huko kwenye mahoteli yetu.
Kwa hiyo Profesa, unasema maana yake ni kwamba dunia tuliyokuwa nayo leo, Marekani ama Mwingereza anaweza akawa anahangaika Afrika ikae sawa kwa sababu ya watu wake.
Kwa magonjwa kama haya sasa hivi lazima wahangaike sana.
Kwa ajili ya watu wake.
Lazima wahangaike sana. Na ndio maana chanjo nyingi sana walizitoa kwa msaada, kwa sababu lazima wote tuwe salama.
Kuna mtu pengine saa hizi akiambiwa habari ya kuchanja anasema kama hao wanatupenda sana, mbona hawatuletei chanjo ya ukimwi?
Ni swali zuri, lakini sijui kama muda utaturuhusu. Ukimwi sasa hivi ni karibu miaka 40 hatujapata chanjo. Lakini nitajaribu kueleza kifupi sana. Wagonjwa watano wa kwanza ukimwi walionekana Marekani, na ilikuwa hawa watu walikuwa wanafanya tendo kwa jinsia moja,
Ndio.
na nafikiri kwa mwaka 81 if my memory iko vizuri. Miaka mitatu baadaye, mwaka 84, wakagundua nani anayesababisha hichi kidudu. Mdudu wa ukimwi HIV aligundulika after 3 years, kwa sababu walikuwa wanaona watu wanakufa na nani. Kwa baada ya miaka mitatu wakagundua kwamba ni hiki kidudu cha HIV. Kwa swala pili likaja, anaambukiza namna gani?
Bwana, okay.
Ikajulikana njia anaambukiza. Kwa kama njia ya kuambukiza ni hii, kinga yake ni nini? Wakaanza kusema matendo ya ndoa au tendo la ndoa lifanywe kwa njia salama kwa kutumia mipira au condom.
Na hiyo ilikuwa ni sambamba na mswaki wa huyu, yani tumia mswaki wako, kiwembe na vitu vya namna hiyo.
Kabisa pale mwanzo ilikuwa vitu vingi vinafikiriwa, hata vinyozi. Nakumbuka hata wewe niliwahi mara mbili tatu tumewahi kukutana huko kwa vinyozi huko na kuona unabeba na wewe mashine. Nikasema hii science ya wapi tena, lakini nikaina. Kwa hiyo wenzetu walivyogundua ile pale, wakapitisha elimu haraka sana kwamba watu wote wajipime afya zao, kujua kwamba wewe umeathirika au hapana, kwa sababu kama mkijijua mko salama partners, kwa hiyo mchukue precaution, either mwe waaminifu au mtumie kinga.
Kujua au
Wazungu kufika kwenye miaka ya 90, kukaribia 90 huku mwishoni mwishoni mwa 80 huku wakaona mbona namba zetu zinapungua za wagonjwa, ina maana kitu inafanya kazi.
Sasa vile vile wakasema, aha, sasa kumbe hii kitu inafanya kazi. Hemu vitu tuanze kupeleka kwa nchi zinazoendelea, Afrika, Asia. Lakini wewe na mimi wote tunakumbuka kwa sababu tayari tulishakuwa watoto wakubwa. Tulikuja na theory hizi hizi. Bahati nzuri wakati ule social media ilikuwa bado haikuwepo, kwamba ndani ya condoms wameweka virus.
Haikuwepo.
Wewe unalifahamu hili Masudi?
Yeah.
Wameweka virus
Ili iweje?
ili sikulielewa lile. Tulikuwa wazito sana sisi kutumia condoms. Nilikuwa natoa mfano hapa jana kwa waandishi wenzio, ilikuwa ukienda pharmacy unasema kwa sauti ya chini kabisa, naomba condom. Yani ilikuwa kwa sababu condom sisi huku ilikuwa inahusishwa na tabia ambayo sio nzuri moja kwa moja.
Sio nzuri. Yes.
Nilipeleke tu fast forward. Wenzetu lile tatizo wakaliondoa. Rate zikawa chini kabisa za kuambukizana na madawa yakaanza kutokea mengi. Kwa hiyo lile tatizo wao likapungua.
Maanake wale hatua ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba huyu mdudu yupo, lakini tumpunguzie spidi ya kusambaa.
Yes. Ukimpunguzia kidudu kusambaa, baada ya muda atapotea au itakwenda chini sana. Na hapo maendeleo ya kutafuta dawa yakawa yamepatikana. Kwa hiyo wana dawa za kutosha tu, vidonge vya kutosha. Na unakumbuka ile miaka ya kwanza ilikuwa karibu vidonge 13 kwa siku. Siku hizi kuna kidonge kimoja.
Ndio. Kimoja kwa siku.
Kwa hiyo ugonjwa sasa ukahama kutoka kwao. Leo bahati mbaya 90% ya wagonjwa, kuna wagonjwa karibu milioni 38 duniani. 90% wako Afrika, ambako sisi ugonjwa ulikuja baadaye kabisa huko.
Wako Afrika.
Na inachosikitisha ni kwamba milioni 36 katika hao ni watu wazima, na 53% ya hao ni kina mama. Kwa hiyo kina mama ndio wameathirika zaidi. Kwa hiyo unatizama sasa, kwa sababu Masudi, hii effect haiwezi kupotea. Makampuni yanayotengeneza chanjo, makampuni yanayotengeneza dawa, haya ni makampuni binafsi. Sina uhakika sana, lakini yani just general common sense inaniambia unatengeneza kitu mahali penye market. Sasa najaribu kufikiria kwamba tatizo limekwenda chini kwa nani kubwa sana. Pili, spidi ya chanjo imepungua kwa sababu kuna vidonge siku hizi vya HIV na watu maisha yanaendelea.
Na watu maisha yanaendelea kama kawaida.
Kwa hiyo kwa nini ukimbizane sana na chanjo na mtu anaweza kunywa kidonge? Na watu wamebadilika sana. Wewe unakumbuka ile miaka ya nyuma, nitakuhadithia hadithi moja sio ya utani. Ilikuwa wakati ule ni kwamba ugonjwa ulikuwa unaitwa slim disease kama unakumbuka. Ilikuwa watu wanakonda. Mimi nakumbuka kliniki ya kwanza mwaka 94 ilianzishwa, na nitakumbuka walimu wangu wawili walianzisha hii kliniki, Professor Pallangyo, Professor Swai na Professor Mugusi.
Wanakonda sana.
Kwa mimi ndo nilikuwa the most junior doctor pale. Kwa hiyo tulikuwa na vyumba vinne hapa katikati, mapokezi hapa na NUP. Sasa kitu kimoja nilikuwa na noti na nikafikia mao masista wananionea mimi kwa sababu mimi ndo daktari mdogo zaidi. Siku moja nikamuuliza yule in charge sister, mbona nyinyi mnaniletea mimi wagonjwa wengi amwapelekee machifu? Yule sister akasita sita akasema, dokta, hawa wagonjwa wanakupenda wewe, wanajua na wewe umeathirika, unajua mimi mwembamba mwembamba. Wanafikiri mwenzao. Tukacheka kidogo pale, lakini nikasema okay, it makes sense.
Lazima uliwaza sana. Slim.
Yes, kwa sababu mimi nilikuwa mwembamba, yani zaidi ya hapa, yani nilikuwa kidogo chini ya hapo kidogo.
Hujabadilika dokta.
Kwa hiyo unaweza kujaribu kuelewa. Na ile kliniki pale tulikuwa tunaficha kwa sababu watu walikuwa na stigma ile, aibu kubwa.
Umenipa somo moja kwamba yani kumbe mpaka kuja, sababu njia za kujikinga hazina tofauti na njia za kujikinga kwenye uviko, kwa maana ya kwamba kama hapa swala la vaa mask, nawa mikono, kule nako naambiwa aidha una abstain ama tumia kinga.
Yes. Kabisa.
Ila sasa kumbe unachosema wewe ni kwamba wale hata ishu ya chanjo imekuwa haina nguvu kwa sababu ya vidonge, ambapo bado sisi hatujapata kidonge cha kusema kwamba kunywa cho.
Kwa sababu ya vidonge una alternative. Vidonge ni hivyo hivyo, sema wao wenzetu kwa sababu ya uwezo wa uchumi na kila kitu. Na No, kwa upande wa uviko, yes.
Anasema kwa upande wa uviko. Yaani ukilinganisha maana yake ni kwamba kwa sasa hivi kwa uviko
Kwa sasa hivi huna nani, lakini ingekuwa kwamba kumepatikana kidonge mwanzo au baada ya hapo, chanjo ingepungua nguvu.
Ya unachosema Profesa ni kwamba mwenye HIV sasa hivi ana wasiwasi zaidi na uviko kuliko HIV.
Exactly.
Yeah.
Exactly. Na yani hiyo ndo the fact. Kwa nini kimekuja kwanza kina determine uko production, kwa sababu sasa hivi unaleta chanjo ya HIV wakati mimi najua nikinywa hichi kidonge I can be okay.
Yeah.
Utapata skeptic hivyo hivyo, ingawa utaambiwa kwamba hii chanjo itakufanya wewe usije ukaugua HIV, kwa sababu hatujui chanjo itatoka ya namna gani, kwamba itakukinga wewe kabisa au itapunguza makali au nini, kwa sababu ni vitu ambavyo mpaka chanjo iwe tayari ndo utaweza kudetermine hivyo vitu viwili.
Nilipenda sana wakati tunaanza mazungumzo mwanzoni pale ulipokuwa unaelezea hatua ambazo huwa zinachukuliwa pindi mzigo wa chanjo unapofika, ambapo wengi hatua hizo hatuzijui. Unajua sisi tunajua vitu vinakuja tu kama mnapokea mnatuletea, lakini ukaniambia zile hatua ambazo zinafanywa na taasisi zetu muhimu sana katika kupitia sample za hizi chanjo zinazoletwa. Sasa mtaani nako kuna haya ya chanjo ya JJ iliyokuja mara ya kwanza ndio ilikuwa yenyewe konki, kwa sababu ilikuja ikapita na kwa viongozi, lakini mzigo unaokuja sasa hivi hamna kitu. Natamani uwatoe wasiwasi kwa mfumo huu huu ambao unasema kwamba kila mzigo ambao unakuja sisi unapitiwa na wataalamu wetu.
Sasa Masudi, again nasema huko kwenye media kuna vitu vingi. Jamani, sasa hivi nyi mmechelewa kidogo leo, mngekuja asubuhi hapa. Kulikuwa na viongozi wanakuja kuchanja chanjo yao ya pili,
Okay.
na ni mzigo huu ulioingia sasa hivi. Kuna viongozi watakuja kuchanja chanjo yao ya tatu kesho, mkiwepo hapa kuna, kwa sababu kama hao viongozi tunajua kina nani wanakuja, huwa tunatayarisha kabisa.
Ndio.
Asubuhi leo saa 3 kulikuwa na viongozi. Kwa hiyo hii ya kusema ile chanjo ya kwanza ndo ilikuwa yenyewe, ya pili inanirudisha kule kwenye maelezo yangu ya pale awali. Masudi, hamna mtu atakupa chanjo ambayo haifanyi kazi, alafu mimi niugue nipate hao wadudu mwezi wa kwanza baada ya siku 10 na mkutano London, au Masudi unakwenda Dubai kwenye shughuli zako, au unakwenda China, wakuachie wewe uugue, huyu mdudu atoke hapa alipo Omicron aje kinani kingine, alafu wapelekee wao.
China.
Jamani, narudia kule, mimi ushauri wangu mkubwa kwenye hili Masudi, mnapopata message whether kwenye WhatsApp, Twitter, Facebook na kwingine, nafikiri swali muhimu sana kila mmoja wetu kujiuliza, swali la kwanza, imetoka kwa wapi badala ya kuforward. Nini source ya hii kitu kabla ya kuforward? Kweli linaingia akilini? Yaani tukijipa kidogo dakika chache, dakika chache, nafikiri utaishia kusoma, kusmile afu ukadelete badala ya kuiforward, kwa sababu kuna message wewe na mimi tunajua inaingia, nikiona ile title tu na iforward kwanza, alafu naanza kusoma.
Muda wa kutafakari, yes. Na hatufanyi hivyo mara nyingi. Profesa, nina data hapa ambazo zinaniudhi. Zinaniudhi kwa sababu nikiangalia kwa mfano nikiangalia kiwango cha chanjo ambacho nakasirika, kwa sababu nikiangalia kiwango cha chanjo ambacho kimetolewa kwa mfano kwa nchi kama ya Rwanda ni kiwango kikubwa sana. Nikiangalia hapa naona kwa mfano Ethiopia inaongoza kwa watu waliopata chanjo takriban milioni 10,429,727, milioni 10. Inayofuatia ni Rwanda na yenyewe pia ni milioni 10,268,000. Lakini mimi na wewe tunafahamu kwamba idadi ya watu waliokuwa Ethiopia ni kubwa mno, sawa, ukilinganisha na idadi ya watu ambao wako Rwanda ambao nadhani milioni 12, sidhani kama wamefika kwa mujibu ni 11.
No, 11.
Kiasilimia ukiangalia Rwanda ilitakiwa kuwa ya kwanza kutokana na idadi ya watu, idadi ya population iliyokuwa ndani ya Rwanda. Ukiangalia idadi ya watu waliochanja, kama wana idadi ya watu milioni 11 alafu milioni 10 wamechanja, wakati Ethiopia wamechanja watu milioni 10, sasa hivi idadi ya watu iko kubwa sana. Ina maana Rwanda wanafanya, Rwanda wanawezaje? Wanakwendaje hivi vizuri?
Nafikiri kuna vitu vikubwa viwili vitatu vilivyotokea kwa Rwanda. Walitumia nguvu kubwa sana kuelimisha watu, na wanayo, ndio walitumia nguvu kubwa kwenye kuelimisha watu, na nafikiri hawakutoa option kubwa sana kwamba ni hiari yako.
Maanake na wao social media wanayo. Okay. Yes.
Ilikuwa ni kwamba ukifanya kazi ofisi fulani, yani kama Marekani walivyo sasa hivi, ni kwamba huwezi kuingia kwenye hoteli yote kubwa bila kuwa na chanjo.
Tunajua kwamba ni hiari, lakini basi usiingie huku.
Yes. Yes, usiingie huku, huwezi kuingia kwenye maofisi ya serikali kwa sababu nafikiri walitumia hiyo njia kufanikisha namba yao kuwa kubwa na ni hivyo.
Okay.
Na ukiniuliza kama daktari nitakwambia ni njia sahihi kama kidaktari.
Na hapo kwa sababu tunakaribia mwisho wa mazungumzo yetu, natamani pia sasa tusaidiane kwenye, najua utaitumia nafasi hii pia nataka tusaidiane pia katika kutoa ushauri kwa kiasi kikubwa sana ili tuweze kufika asilimia angalau 60. Nimekwambia hii ya Rwanda inaniuma, inaniudhi kwa sababu inaniuma namna ambavyo wenzetu wamefanikiwa sana. Yaani ni asilimia hivi 90, sijui 90 na ngapi maanake. Maanake ni 90 na kitu. Na sisi nilikuwa naangalia una takwimu za sisi so far tukoje? Tuko chini sana.
Na tuko tumeshachanja karibu 1,800,000 hivi.
Ni 1,800,000. Nadhani ili tufike asilimia 60 ya Tanzania ambao wanatakiwa wamechanja, una neno gani la kuwaambia?
Bado. Kwanza nafikiri kidogo kwanza tulichelewa kuanza kuchanja, lakini namba zinaendelea kuongezeka.
Okay.
Lakini kubwa mimi kwa Watanzania wenzangu, moja, kwanza kusikiliza wataalamu.
Nafikiri ungeirudia hiyo.
Wataalamu ya nafikiri moja, kwanza kusikiliza wataalamu kwa sababu ndo wenye maelezo sahihi, wenye maelezo ya kisayansi. Na siku zote huwa natoa mfano mimi daktari wa moyo, tunafanya upasuaji kwenye taasisi hapa. Kwa hiyo kama unaniamini, kuna operation tunafanya hapa, tunazamisha moyo masaa 4 mpaka 6.
Ukiwa nje wakati mwingine.
Sasa alafu baada ya operation tunaurudisha, tunaustua, unaendelea kupiga. Kwa kama mnatuamini kusimamisha moyo na kufanya upasuaji na kurudisha moyo, whether ni mtoto mdogo au mtu mzima, mimi naomba mniamini hili nalosema mimi na wenzangu wote wanaotoa mada pale pale Arusha, wanafungua leo nani awamu ya pili, kwa sababu kadri sisi tutakavyochoma wengi chanjo, tukifikisha asilimia 60 70, ina maana Masudi, wewe utakinga familia yako, utakinga wazazi wako, utakinga your colleagues kazini. Na wote tunajua magonjwa mengi yameondoka duniani. Leo hatuoni wagonjwa wa ndui kwa sababu ya chanjo. Na kama hii ya kuvaa maski, mimi naomba mkitoka hapa mkagugo. Mask zimeanza kuvaliwa mwaka 1931 wakati ndui ilipoanza. Walivaa maski sana tu na watu walikuwa wanatenganishwa. Kwa hizi mbinu zinazotumika sasa hivi zimetumika kwenye milipuko yote huko nyuma na zimesaidia, kwa sababu magonjwa yote ninayozungumzia yametoweka.
Sio mpya na zimesaidia.
Manake Masudi, najaribu sina uhakika na hawa vijana, lakini wewe una kovu hapo mkono wa kulia na una kovu mkono wa kushoto.
Nalo kubwa iliko.
Sasa najaribu tu kufikiria ndio ingekuwa kuna hii mitandao ya kijamii wakati huo, kwa sababu ilikuwa wakati ule ukichomwa unapandisha na shati hivi, kwa sababu kidonda wiki kabla hakijapona vizuri. Lakini wote tunajua kilikukinga wewe kupata kifua kikuu ni kinga mimi kupata kifua kikuu, ni kinga mimi kupata ndui.
Profesa, unajua unapozungumza hivyo unaifikiria chanjo kama ya polio. Unajua polio inaleta ulemavu.
Yes, kabisa,
Ina maana na ile imesaidia watu wengi sana mpaka kesho, maanake watoto wanapata ile chanjo.
sana sana. Mpaka kesho watoto wana nani, kina mama wajawazito. Hapa tulikuwa na mapacha hapa mwaka 2000, miaka mitatu iliyopita kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Yule mama alikuja na mapacha wake hapa, watoto wana matundu kwenye moyo, masikio hayasikii. Yule mama alikosa chanjo moja inaitwa rubella, ni surua ya Kijerumani inaitwa rubella, German measles.
Wale virus wameenda kutoboa moyo kabisa. Wote watoto wawili walikuja mapacha hapa, tuliwaziba matundu hapa kwa kutumia njia ndogo,
Katika mchakato wake wa ujauzito hakupata hiyo.
hakupata chanjo hizo, na ndo alipokuja kutesti damu ile wakagundua kwamba alipata rubela. Sasa narudia tena, chanjo hizi zina kinga sana. Tunaona juzi juzi hapo kulikuwa na kampeni kubwa sana ya chanjo ya shingo ya uzazi. Kwa ni vitu vinavyofanya kazi, vilikuwepo na kuondoa magonjwa Masudi duniani. Una chanjo ndo kitu pekee kinauondoa ugonjwa kabisa. Kinauondoa ugonjwa kabisa. Vidonge haviondoe ugonjwa kabisa, vitatibu mgonjwa, lakini chanjo zinaondoa ugonjwa kabisa, unaondoa ugonjwa kabisa.
Ugonjwa kabisa. Tumeingia kwenye msimu wa mwisho wa mwaka, mazungumzo haya tunayafanya mimi na profesa tukiwa katika msimu wa mwisho wa mwaka. Pengine wewe utatutazama hata wakati mwingine. Unawaambia nini Watanzania? Manake kwenye hasa hili wimbi la nne, ni tahadhari gani hasa za kuzichukua ili watu endelee kubaki salama, kwa sababu najua kinyume cha hapo gharama ni kubwa sana za kimaisha na za kiuchumi.
Yeah. Mimi kiujumla, Masudi, na nalisema hili pia kama daktari au mtu wa afya, kinga ni zile zile ambazo tungeshauri sana mabasi yasijaze kupitiliza, kwa sababu mbali ya kukinga ajali, vile vile watu wakiwa katika mkusanyiko mkubwa, na wale ambao sio lazima sana, unaona una mafua una nini, ujaribu kuepuka mikusanyiko, kwa sababu utaenda kuambukiza watu wengine, na mikusanyiko mikubwa isiyokuwa ya lazima ni muhimu sana. Lakini kwa sababu bado tuna siku mbili tatu hizi, tuna vituo zaidi ya 6,000 nchini sasa hivi vinavyotoa chanjo zaidi ya 6,000.
Nchi nzima.
Mimi ushauri wangu mkubwa, watu wangekimbia wachanje mapema. Sasa hivi ndio muda wenyewe, ili hata utakapokwenda kukutana na wapendwa huko nani nyumbani, utakuwa umejikinga wewe kiasi. Of course muda ya
Na ndio umetaja ile asilimia karibu 90 na ngapi unakuwa uko salama zaidi.
kabisa utakuwa salama. Of course muda bado nani upo, kwa sababu watu wataendelea na likizo mpaka mwishoni mwa Januari. Kwa hiyo ingekuwa muhimu sana. Na kwenye majumba ya starehe vile vile tusijaze kama kawaida. Ni muhimu sana tungeangalia namba, kwa sababu ni kipindi pekee kwamba tusitizame tu faida tutaingiza hela kiasi gani,
Tuangalie baada ya faida.
tuangalie nani athari zake baada ya hapo.
Bwana, sijakuuliza kuhusu taasisi ya moyo. Mnaendelea?
Taasisi tuko vizuri, tuko vizuri.
Nasikia tu habari zenu kila siku, mnafanya vitu vipya.
Habari zetu tunashukuru sana.
Kuna kitu kimoja nikawa natamani sana pia nikuulize. Tunapata habari nzuri sana za hatua mnazozifikia za kimafanikio, za kufaulu kufanya mambo ambayo zamani tulikuwa tunayasikia yanafanywa nje tu. Hivi tunafanyaje sasa kwenye kuhakikisha, maanake Tanzania ni kubwa, sio Dar es Salaam peke yake. Yaani mimi nina njaa ya kuiona taasisi kama hii, hata kama si kila mkoa, lakini angalau kwa kanda kwa kuanzia, ili mtu aliyeko kanda ya Ziwa akapunguza msongamano kuja huku, akapunguza gharama na vitu vya namna hiyo. Mwisho wa siku, yani swala la rasilimali watu wenye kuweza kupata utaalamu ambao mnao watu wachache, lakini na vifaa tiba. Mawazo yako yakoje kwenye hili?
Taasisi Masudi, niseme nitaongelea mwaka huu tu, tusirudi nyuma sana. Tumefanya upasuaji kwa wagonjwa 1950 mwaka huu ambao ni namba kubwa sana.
Hii namba mlitarajia? Au ilipitiliza?
Namba yetu hii miaka miwili kusema za kweli imekwenda juu sana. Na ndo tunasema kila changamoto inakuja na faida yake kidogo. Kipindi cha uviko 19 tumefanya wagonjwa wengi kuliko kipindi chetu chochote cha kuwa hapa kama taasisi, na sababu kubwa, hata nyinyi wenye uwezo hamkuweza kusafiri. India iko lockdown, South Africa iko lockdown, Europe iliko lockdown.
India.
Kwa choice ikabakia moja tu, kuja kwenye taasisi ya moyo. Na imetufanikisha vitu vingi. Tuko huko kwenye uviko, nisitoke sana nje ya mstari.
Wiki mbili zilizopita tulifanya operation kwa wagonjwa wetu watatu ambao walipata uviko, alafu ikaenda ikaharibu mfumo wa umeme wa moyo. Tuliweza kufanikiwa kwa sababu uviko ilichofanya ilikwenda kutengeneza kovu kubwa sana kwenye ukuta wa moyo. Kwa hiyo ile mtiririko wa umeme wa moyo ule ukawa huwezi kupita kwenye kovu. Kuna kitu hapo tunaita ablation. Yaani operation ilichukua masaa 5, ambayo ni operation kawaida tunafanya kwa saa moja, saa moja na nusu. Lakini kubwa kabisa kuliko yote, na again linakuja kwenye mambo ya uviko, nafikiri mlisikia wiki iliyopita, kwa mara ya kwanza sio kwa Tanzania, kwa bara letu la Afrika huku Sub-Sahara, kuna mtambo hapo chini tumeweka unaitwa Alta RCS, Remote Clinical Support. Tulifanya, kuna mgonjwa ambaye kawaida tungempeleka nje, huwa ni kesi kidogo ngumu, lakini tuliunganisha mtambo wetu huu hapo wa Alta pamoja na Marekani states 4, California, ilikuwa ni California, Washington, Massachusetts nafikiri na Israel. Bahati mbaya sana wenzetu kule ilikuwa saa 6 usiku, sisi tulikuwa hapa, Waisrael tu ndo hatukutofautiana muda. Walituelekeza kupitia huo mtambo kwa sababu wanakuona kabisa vile pale ulipopasua. Ya, ilikuwa ni mara ya kwanza na kitu nani kubwa sana, na watatoa press release kubwa sana wiki mbili zinazokuja nani. Kwa waliweza kutuelekeza kwa lisaa moja na dakika 15 tuliweza kumaliza ile operation, na yule mgonjwa yuko nyumbani sasa hivi.
Wacha
Sio kwamba bado yuko humu ndani tu. Kwa sasa hivi kwa huu mtambo tunaweza kufanya operation zile ambazo bado tulikuwa tunapeleka nje, tukiunganisha tu na daktari bingwa zaidi wa huko nje, anakuelekeza tu hapo, kata hivi, kata kushoto sentimita 2 huku, sentimita 3 huku, na mgonjwa hali yake. Nafikiri tuliona kwenye vyombo vyetu vya habari sana. Na la mwisho kabisa, sasa hivi Masudi, unaweza kuja saa 12 asubuhi tukakulaza, tukakufanyia operation, na jioni saa 12 tukakuruhusu kurudi nyumbani. Tunaita one day surgery.
tutaziona JKCI nyingine kwenye kanda nyingine.
Zinakuja nyingi sana. Benjamin Mkapa wameshaanza, tunategemea Bugando ataanza, KCMC wameshaanza, Mbeya wako kwenye mchakato mzuri sana,
Tunawaona watu wetu wakiingia zaidi huko kwenye kupata maarifa ili kuongeza rasilimali watu.
wako wengi zaidi. Sasa hivi hapa wako karibu 10 wanaosoma sasa hivi hapa.
Okay.
Kuna wengine ambao karibu 6 nafikiri ambao watapata cheti hii Disemba. Sisi unajua MUHAS ni watu wa mwisho kufanya graduation.
Kuna jambo wakati unalizungumza ukataja neno kovu, nikasahau, nikasema hili swali ni muhimu sana nikuulize. Kuna athari ambazo anabaki nazo mgonjwa wa uviko?
Kuna athari kubwa. Kuna wagonjwa wamepoteza mapafu ya upande mmoja kabisa, au itakuwa ni permanent.
Yaani maana yake ni kwamba mtu anaweza asife, lakini akibaki hai kuna
Yes. Kuna walopoteza wanaitwa lung fibrosis, wale haitarudi kuwa hai.
na kimwili anakuwa ni mtu wa namna gani huyo? Anapoteza nini? Uwezo gani?
Of course kuishi utaishi, lakini unajua mapafu yako upande wa kushoto na kulia, upande wa kulia yako matatu, upande wa kushoto yako mawili. Ukipoteza upande mmoja kama yule ya upande wa kulia yote, maana yake nitatoa mfano rahisi. Kama ulikuwa unaweza kukimbia hapa paka Seacliff bila kupumzika, sasa utakimbia hapa paka Tambaza, utapumzika kidogo, then utakimbia paka kanisani pale Makulata, utapumzika kidogo, then utakimbia paka Murtazil.
Utapumzika.
Sijui kama unanielewa hiyo maana yake. Kwa hiyo ile ni permanent. Kuna watu wamepoteza harufu na mgonjwa kabisa, wale wa COVID ile ya mwanzo ilikuwa inakata harufu, yule haikurudi, na bahati na huu ni mwaka wa pili na nusu, na inachonisikitisha zaidi ni mwanamama.
Haikurudi. Na inaweza isirudi.
Sasa unajua wanamama na perfumes na nini,
Mapishi
na hasa perfume yeye nani zaidi, kwa sababu ni kijana bado, kwamba haelewi hiyo perfume alotia. Unajua starehe ya perfume unaisikia kwamba hii perfume nzuri.
na chakula, Profesa, chakula unajua ni ladha na harufu.
Na chakula ni of course harufu. Kwa hiyo athari zipo kama huyu hawa wakovu, bahati mashine ipo kwa hawa waliofika hapa. Tumeweza, kwa sababu huyo kilichokuwa kinamtokea ni kwamba moyo unapiga kawaida 60 mpaka 70 hivi. Sasa huyo ilikuwa moyo wake unakwenda mpaka 110.
Ukipiga 110, 120, kwanza unachoka haraka sana, hiyo moja. Mbili, chansi yako ya kupata kiharusi inakuwa kubwa sana, kwa sababu sasa moyo badala ya kupiga unatingishika. Yaani unatingisha ile damu ambayo ni karibu lita 5 zinapita pale kila dakika. Lakini la pili, alikuwa anaanguka kuzimia kwa sababu damu inayotoka ni ndogo kuliko inavyotakiwa. Kwa hiyo yule asingepata bahati ya kuja hapa, na sijui wangapi wako huko ambao hatufahamu, lakini bahati mbaya wewe na mimi tukifika Kinondoni tunasema Mungu amempenda zaidi. Hapana, hakupata tiba sahihi
Hili jambo si la kulidharau kama tunavyofanya, eh?
hata kidogo, hata kidogo. Na ndio maana nasisitiza sana sana sana, linaweza kukuacha na kilema cha maisha. Labda huonekani hivi kama kilema, lakini kama mapafu hayafanyi, yameharibika upande mmoja mzima.
Profesa anasema tusikilize wataalamu. Maanake ananiambia Rwanda kilichowafanya kikawabeba sana ni kusikiliza wataalamu, hawakufanya mzaha. Na akawa ananifanya niwaze mimi kama mimi wanapenda kusafiri kwenye kuwaza kwamba wewe nyumbani kwako akija fundi bomba unamsikiliza, eh? Kila eneo, hata mimi kama mchoraji ukinipa kazi unanisikiliza. Sasa kwa nini usimsikilize mtaalamu wa afya? Yaani ufundi huu tunautoa wapi? Ikiwa kila eneo unamsikiliza mtaalamu mwenye field yake, mwenye eneo lake. Tena unaweza kukuta wewe ni hata profesa, kuna maeneo anawasikiliza watu, si ndio?
Sana tu, sana tu.
Kwa nini nadhani tunatakiwa tujifunze. Mimi naona wivu sana namna ambavyo Rwanda wamefanikiwa na wanaendelea kufanikiwa. Wako makini kwenye mambo yao, kwa sababu wataalamu wanaongea, lakini tunawasikiliza. Hili ni tatizo moja kubwa sana. Profesa, mimi naomba nikushukuru kwa muda wako. Najua asili ya tumefanya mazungumzo ya hapa na pale mara kadhaa kwenye redio, lakini si marefu kama haya. Tukipata nafasi, kuna siku tutakuja kuingia kwenye, sikujua kwamba kwenye moyo pia kuna TANESCO.
Kuna luko kali sana.
Kuna luku kali. Sikujua hayo, nimejifunza, lakini nafikiri tukipata nafasi tutafanya mazungumzo mengine kama haya, tuingie kwenye mioyo yetu ambayo inasukuma damu zetu. Profesa, kwa mara nyingine tena naomba nikushukuru sana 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 kwa niaba ya Wizara ya Afya, lakini pia wakishirikiana na UNICEF pamoja na taasisi ya Benjamin William Mkapa. Nimepata nafasi, tumezungumza. Neno moja la mwisho.
Mimi nashukuru Wizara ya Afya, Taasisi ya Benjamin Mkapa Foundation, wewe mwenyewe kutoa nafasi kidogo ya kuweza kushare elimu uliokuwa nayo kwenye UVIKO 19, na nafikiri kama nilivyosema mwanzo, watu sio kwamba wanakataa chanjo, ni wakielimishwa wana nani hilo. Kwa ni kuwatakia tu Watanzania wote sikukuu njema, tujikinge kama tulivyoeleza hapo mwanzo. Asante sana.
Haya, na mimi nakushukuru sana wewe kwa kuweka muda wako na kututazama. Nikutakie kila la heri. Jaribu kutafuta taarifa kwa kadri utakavyokuwa unaweza, na tumepewa ruhusa ya kuuliza maswali mengi zaidi. Mimi niko mtaani, kwa hiyo naona namna ambavyo sintofahamu ambayo iko mtaani, yani mtu hajui alafu hajui na hajui. Kwa hiyo tutafute taarifa kwa kadri ambavyo tutakuwa tunaweza. Mimi naitwa Masoud Kipanya, kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea, kwa heri.